La pili, katika mkoa wa Dodoma wananchi walipokea ujio wa makao makuu kwa furaha sana, lakini pia wananchi waliotoka kwenye mikoa mingine waliamua kununua ardhi katika jiji la Dodoma, wengine kwa kuuza ng'ombe, wengine kwa kuuza kuku, wengine kwa kuendesha bodaboda wakajichanga, wakina mama ntilia wakahakikisha wameuza samaki, wameuza mandazi, wakanunua viwanja. Dhuluma inalia katika jiji la Dodoma. Dhuluma hii inafanya wananchi wa mkoa wa Dodoma wanafika hatua ya kutamani kujiua. Wengine wanajilaumu kwa nini walizaliwa Dodoma. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, ndugu yangu Jerry, ninakupenda na kuheshimu, lakini hapa nilipo sio heshima yangu tena. Hapa nilipo sio matakwa yangu tena, bali ni matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Chama kinakupa miezi miwili. Chama kinakupa miezi miwili kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Tusisikie mwananchi wa mkoa wa Dodoma analia juu ya ardhi yake. Dodoma oye! Dr. Samia oye! Nani kama Samia? Nani kama CCM? Ndio maana mimi nasema wale wenzetu wa upande wa pili wale ni watu wa taarifa tu. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024 wananchi wa Dodoma wanaenda kula mwaka mpya, hawana migogoro ya ardhi. Ndugu yangu Jerry, umeanza vizuri, na mimi nakuahidi unao ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi. Kama kuna kigogo yoyote kadhulumu ardhi ya maskini na mnyonge, ardhi hiyo ataitapika. Kama kuna mtumishi anashirikiana kudhulumu na kunyima haki ya mwananchi kisa hana ndugu, ndugu yake ni Chama cha Mapinduzi, tutasema kwa niaba yake. Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, jambo la tatu hilo. Dodoma ndio makao makuu, upatikanaji wa maji ni 51%. 49% hakuna maji. Mwache huyo mama, wala usipate shaka. Hebu mlete huyo mama. Mama njoo hapa.
CCM oye! Watu wa aina hii hawana ndugu matajiri, hawana ndugu wenye vyeo, lakini ni watoto wa Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la serikali na sauti ya watu kama hawa, pale ambao hawawezi kusema wakasikika. Mimi msemaji wa chama nitasema kwa niaba yao. Na hii ndio kazi aliyonituma Dr. Samia, mwenyekiti wa chama, ya kwamba nenda ukawe sauti ya wanyonge, nenda ukakisemee chama, nenda kaseme misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa bibi kama huyu amefika mahala pake. Bibi, nakupa nafasi useme, wasikie bibi yangu, nini kinakunyima usingizi, na kazi ifanyike leo leo.
Sawa mwanangu. Mwanangu. Sawa mwanangu, Makonda. Makonda mimi. Makonda mimi nimetoa shule. Eh? Makonda nimetoa shule ya msingi, watoto wanasoma, lakini cha ajabu nimepewa viwanja 8. Leo wanasema ukienda huko utapigwa. Eh? Ninarudi hapa Makonda, nimekuja kukaa hapa, nimetoka jiji. Hebu nenda uone utapigwa. Na nimetoa eneo la shule, nimejenga shule ya Nkungu ya msingi, lakini nimepewa na mkurugenzi. Na wapeleka site wanasema huko utapigwa, na nimeshalipia hata kulipia kiwanja kimoja, lakini naambiwa nitapigwa na mabalozi sijui na wenye viti vya mtaa wamenitisha Makonda. Nimekuja kukaa hapa nalia na nitapigwa, naambiwa mimi.
CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Bibi yangu amesema ameenda pale jiji, wamemwambia atafanywaje. Baada ya mkutano wangu huu naongozana na bibi twende naye jiji wakatupige wote. Tunaenda naye pale jiji. Kama mkuu wa mkoa akitaka kutufata atatufata, lakini mimi na bibi tunaenda kwa niaba ya chama, tuone nani anaenda kukipiga Chama cha Mapinduzi. Bibi, nisubiri hapo, tunaondoka wote.